Sawa, sisi tumekuja hapa tukiwa tuna jambo la kuzungumza. Tukusalimu kwa jina la 69 Media TZ, nyumba ya burudani, michezo, habari.
Ndio. Mahakama Kuu. Ni mahakama hii.
Mahakama Kuu, na hii ni The Gossip Table. Tuko hapa na hii ni mahakama ya umbea.
Yeah.
Inanoga hiyo.
Mahakama ya umbea.
Sisi tuko hapa kuhukumu vilivyo vya haki tu, visivyo vya haki hatuhukumu, si ndio?
Yeah. Kabisa.
Sisi tunazingatia haki na tunahukumu kutokana na kile ambacho tunakisikia na kukiona, kukishuhudia. Mimi hapa ni mama lao kwa mujibu wa baba lao, naitwa Sami Baby.
Ndio. Yeah.
Anacheka.
Mimi naitwa Ching the baddest, ndimu mtumbadi, baba lao.
Mimi naona kama vile cheko, kama vile cheko sasa hivi litabadilika.
Baba la Watanzania. Amna, mimi hivi ndo ninavyocheka.
Litakuja cheko fulani hivi la kimomo, la kibaklesa baklesa. Cheko la kidangote dangote.
Ndio.
Wake kuna cheko la kidangote, la kibaklesa, la kimoo, kuna cheko la kichingching.
Ndio. Na kuna cheko lile la watu wa chini, chini ya carpet.
Lile.
Unajua
Lile. Sasa hao ndio wanacheka kwa nguvu.
mtu anacheka huku ana yuko chini, unajua anajizuia.
Yuko chini anajizuia.
Maana yake nini?
Sijui ni kwa sababu gani, labda njaa ikizidi.
Kwa sababu ya umbea.
Ai! Hey, sikia cheko hilo. Cheko la mwanamke aliyepokea vikoba. Hey! Bwana, tumekuja hapa chini kumzungumzia Nana Dolls.
Ndio.
Nana Dolls haishi majambo. Kuna siku za hivi karibuni za nyuma alionekana mwenyewe alizungumza kuwa kuna gari alikuwa akitumia Range.
Yeah.
Hiyo gari kuna kipindi isemekana kwamba alizawadiwa hiyo gari hiyo. Kama unajua hivyo kawaida kwa wasanii wengine wanajizawadia, wengine wanazawadiwa.
Kabisa.
Alirudisha na akaonekana kama vile sasa hivi anatumia Noah, na akazungumza kwamba kairudisha kwa mwenye nayo. Sasa amekuja kuonekana tena pia na gari nyingine mpya anayosema kwamba amejinunulia mwenyewe.
Kajizawadia.
Kajizawadia gari, ni Defender ile.
Hivi kajinunulia au kanunua?
Kanunua hapa kajizawadia. Yaani akaifunga kwenye nini gift paper mwenyewe.
Yaani kajipa mwenyewe. Kajipongeza.
Neno neno. Na ile gari ina gharimu almost shilingi milioni 300 na something.
Yeah.
Na anasema ni kwa pesa yake mwenyewe. Nana, hii ni sanaa tu. Huu ni ubarozi tu. Ching.
Unajua nikwambie kitu.
Kipindi kile cha nyumba pia alisemaga eti amejengea nyumba hela ya bumu. Ile nyumba inaweza kajenga hela ya bumu zakajenga ile nyumba.
Yeye alisema kwamba ile nyumba amejenga mwenyewe kwa pesa zake.
Alikuwa na save.
Si ndio? Na wakati wa mwishoni nyumba kumalizika ndo akapata msaada wa huyo mwanaume ambaye anasemekana ni Mwarabu.
Ndio.
Baadaye, na si kwamba ile hela mwanaume alikuwa anaitoa direct. Hapana. Yaani alikuwa tu yeye mwenyewe inaonekana kuna michezo yake mpaka kupata hela, lakini alimsaidia. Kwenye gari tumeona amezungumza hapo Nana.
Nimuita.
Yaani kama unamshangaa.
Nashangaa kuna wasanii wamefanya kazi wametumikia sanaa ya filamu muda mrefu lakini hawamiliki magari ya pesa kiasi hicho. Wengine hawana kabisa.
Kila mtu na bahati yake.
Kwa sanaa hii ya bongo.
Unajua mjini hapa ukisema eti unategemea tu sanaa, umeelewa? Utakufa njaa.
Kumbe kuna kazi nyingine pia unaweza ukaifanya na ukanunua gari.
Yaani waulize hata si kwa so kike kiume hiyo. Yaani hiyo sio kwa upande wa kike au upande wa wanaume. Hiyo iko hivyo. Sanaa yetu inahitaji uvumilivu mkubwa sana. Lakini uzuri zaidi sanaa yetu sanaa ina upana mkubwa sana kuangaliwa na watu wengi. Na wewe unapofanya sanaa, maana kwamba unahitaji kuonekana na watu ili wajue product yako ni nini. Sasa baada ya kupeleka kazi sehemu tofauti tofauti, wewe unasubiria matokeo kwenye simu. Umeelewa? Yaani kama wewe umefanya investment kwenye masehemu tofauti tofauti, alafu unasubiria mwitiko wa mwisho wa mwezi. Si umeelewa vizuri?
Ndio.
Yeah. Kwa hiyo kwa Nana biashara anazozifanya Na mahusiano yake ndo amempa nguvu. Na sasa hivi anasema aliambiwa achague, aachane na hizo biashara anazozifanya, kazi zake, au aolewe.
Ah. Wakati wengine wakiolewa sasa.
Eh?
Wakati huo wengine wakiolewa.
Yeye ndo kapewa hiyo option.
Yes, wakati wengine wako wanatamba na ndoa zao kina Gigi, kina Zailisa.
Aliolewa sasa ndo ameolewa. Sasa yeye ndo alipewa hiyo nafasi. Kwa hiyo alichokijibu yeye alikataa kuolewa.
Nana akakataa ndoa. Eh? Sasa anataka nini? Au umri bado? Majibu kama ya Paula.
Mfano kama hapo Sami, unaambiwa acha kazi zako zote ni kuoe uwe mama wa nyumbani.
Wakati huo kukuja mama nyumbani unanihudumia kila kitu.
Ndio maana ukaambiwa acha kazi. Yaani wewe
Sawa ndio utanioa mama wa nyumbani, lakini utatimiza kila kitu na sio yani utimize kila kitu kwa gharama ambayo mimi natamani kuitumia.
mpaka mtu anaongea hivyo ujue ana uwezo wa kufanya hivyo.
Basi naacha. Ndoa stara.
Sasa unajua nikwambie kitu.
Mimi kwa binafsi.
Yeye alikataa kwa sababu anaona anabanwa.
Sema hivyo kwa sababu atakosa uhuru, aseme tu.
Ni ndo kashaongea, kaongea ndo alichokisema. Yaani kwamba yeye alikataa kuolewa, anajua kabisa kuolewa ni bahati. Umenelewa? Kuolewa ni fursa. Ukiolewa unakaa ndani, lakini ya ndoa ya masharti kwamba wewe uache biashara zako. Umenelewa Same? Usifanye kazi, uwe mama ya nyumbani tu. Inachosha kiukweli.
Kinachosha nini chini?
Mimi kwa upande wangu kikimwona mwanamke anakubali, na maana yake kasharizika.
Ndio.
Yaani karizika yeye awe nyumbani asifanye kazi. Yani inachosha kwa mwanamke. Sasa hivi ujue kuna nafasi, fursa kwa kila mmoja kujishughulisha sana. Yaani iwe siwe, yani iwe mtu ana hela kiasi gani, hela inatakiwa iingie kila siku na kila mmoja enjoy pesa yake. Wewe Same, kila siku utamwomba mwanaume au mimi ninunulie hiki kwa sababu pesa anayo?
Ni ngumu.
Mwanaume mwenyewe atakuwa anakuendesha endesha tu kama mzigo. Na hichi ndo alichokikataa huyu.
Kwa sababu hata kuwa huru kuingiza pesa yake mwenyewe.
Yeah, na hicho ndo nadhani mimi nilikiona akakizungumza. Na akaulizwa pia, ulishia kusema kwamba yeye mwanaume akiwa hali ya chini, yani ana uwezo ku afford kuanzia milioni 100, yeye hawezi kuwa naye. Akatoa ufafanuzi akasema sio kwamba yeye hawezi kuwa na mwanaume wa chini, hapana, lakini inafika wakati yule mwanaume wa chini atafute mtu wa level.
Kwa hiyo Nana Dolls anadharau wanaume. Na ndio maana kuolewa ni ngumu kwa sababu anadharau wanaume.
Tafuta mtu wa level zako.
Hiyo ni dharau. Ni maana wanaume kwenye vikao vyao walizungumza na Dolls amewadharau. Mpaka kuna siku unajua yani kuna wakati sitaki kutumia hii kauli kama watu wanaisemaga, maskini akipata bwana. Na yeye alia papa. Analia hivyo. Analia hivyo.
Ah, noma sana.
Na Dolls labda kitu kingine jua iko hivi, sisi kawaida kwa sisi wanawake. Mwanamke ukishashika pesa, yeye unaona kama vile mwanaume hawezi kuwa juu yako. Sasa yeye kwa hatua aliyofikia sasa anaona kwamba yeye ana pesa, kwamba yeye ana uwezo kuingiza pesa nyingi. Ndio maana kwake yani kwake yeye mpaka siku ajisikie sasa nimejisikia leo kuwa na mwanaume huyu au kuoa mwanaume huyu.
Ndio.
Tunaelewa kwa sababu pia nasikia isemekana kwamba alikuwa na ndoa, sijui mke wa pili amekanusha, akasema hapana sio kweli, yeye hajawahi kuolewa.
Yeah, nilisikia pia hiyo.
Sasa najiuliza pia baba mtoto wake naye vipi? Baba mtoto wake.
Baba mtoto wake mimi sijai kumuona.
Wakati watu wakizifurahia ndoa kule kina Gigy Money, kina Zailisa wanaolewa kila siku, Nana unakataa ndoa. Hawa anaona kama vile umri unamdanganya. Ila sasa umri si ndio umri wa kuolewa ule? Si ndio yuko umri wa kuolewa? Kwa sababu kama tayari umeshazaa mtu tayari wewe ni umri wa kuolewa. Bora ungekuwa hujazaa.
Yeah. Yeye kashakataa kwamba kwa nafasi yake, kwa yeye mwenyewe binafsi. Umeelewa? Na maamuzi yake yanatakiwa yaheshimiwe kama yeye anavyozungumza. Kwa maana kuna watu watakuwa wanazungumza hii bahati kikuta wewe uolewe, umeelewa? Imemkuta Nana, ameamua na maamuzi yake. Mimi nadhani kwamba yeah, wakina nyinyi sasa
Na kweli kuna kina sisi hapa ambao tuna hamu ya ndoa, hata kama ukiamua kazi unaacha.
anacheka. Unajua ndoa kwa nimalize kwa huyo. Kwa hiyo kwa namna yote ambayo yeye alishakuwa ameamua maamuzi yake na Mpaka mtu kaamua maamuzi kwamba mimi sitaki tena, yaani sitaki kuwa na mahusiano, sitaki kuolewa kwa muda huu, kutokana na sababu zake mwenyewe anazo, kutokana na vile ile issue nzima jinsi ilivyo na masharti yalikuwa mule kwamba wewe unataka kuolewa au unataka kufanya kazi.
Ndio.
Mimi naamini tukiwapa watazamaji wetu comment hapo wazungumze kila ambacho anahisi. Nadhani itakuwa swali letu la leo. Kwenye kazi na mwanaume akikuuliza wewe uache mambo yako yote ukae nyumbani uolewe, si ndio?
Waulize. Ndoa.
Yaani usifanye kazi au ufanye kazi zako. Jibu hapo, weka comment yako, wewe utachagua yaani utakuwa na comment gani ya kutuzungumzia, ya kuandika.
Okay.
Ya, andika hapo comment yako, itakuwa ni vizuri zaidi. La, kwa upande wa ndoa sasa.
Eh.
Ndoa ni baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu ambayo inakuwa tayari siku tarehe ishaandikwa.
Ah. Kwa kama yako imefika imefika.
Yaani wewe Sami unasema mimi sijui mimi hatuna bahati na nini? Bado tu time bado haijafika.
Kwa kama imeandikwa miaka 50 ulio miaka 50. Huku utapuyanga we. Kuna wale wengine ndoa yao mashaandikiwa miaka 20 tukashaolewa tena ndoa ya maana.
Miaka 50 bado hujaolewa ni uongo.
Hiyo ipo.
Miaka 50 sana. Mingi.
Wewe wapo kuna wanawake hawajapitia ndoa, unakuta kuna mtu ambaye tunapata bahati ya kuzaa, yani kuzalishwa basi, lakini kufunga ndoa hivi ni ngumu.
Yeah.
Na kuna wengine hata kuzaa hawajazaa, ndoa hawana.
Kama hujaolewa mpaka
Na wapo ambao wanakufa kabisa, mtu hajaolewa mpaka anakufa.
ya wapo, mimi sijakataa hilo swala.
Mm.
Lakini naamini kwamba mpaka wanafika miaka 40, 30, umeelewa umo? Yaani umo, yani kwenye miaka 35 hujaolewa, 40 tena umo, wa kike hujaolewa, umeelewa eh?
Eh.
Yaani kwamba wewe usitegemee tena kwamba hapo kutakuwa kuna ndoa afu ndoa itakuwa ile kama watu wanaisherehekea sana. Sio, umeelewa? Yaani hapo ufanya ndoa yako ya mkeka 1 2 3, mnaoana fresh.
Kwa ndoa za mtu, ndoa akiolewa miaka imeenda, umri umeenda, ni kwamba hazinaga watu.
Ni ngumu sana watu kuwa wengi sana kutokana na umri. Unajua umri bana unapoenda. Mbona nichukulie tu mfano mimi hapa.
Mm.
Umeelewa? Time tell au vipi? Muda ukifika nitaoa na ndoa ni bahati. Lakini kama unaweza kuoa wakati umri wako unaruhusu kwa mapema sana, ni uwezo wa ku afford mwanamke kwa kila kitu, na mwanamke ukampa uhuru wake na mmependana kweli, oa ukiwa na uwezo, kwa sababu ukiwa na uwezo utakuwa no stress.
Mm.
Mwanamke atavaa vizuri, atakula, ataishi vizuri, na wewe utajali familia kwa namna yako, na yeye atatengeneza pesa kwa namna yake.
Mm.
Kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo ukifika time wa kuoa una uwezo, usichelewe.
Au sio?
Usichelewe, eka ndani.
Sherehe kabisa.
Kisha ndani una utulivu. Kwa sababu bwana, sikwambie mtu, ndoa ina raha yake. Mimi sijaingia kwenye ndoa, lakini naamini kuna baadhi ya vitu ambavyo mwanamke akikufanyia ndani, mwanamke ambaye amefunzwa, amefundishwa kweli, na sizungumzii maswala hapa mapenzi, no, nazungumzia ile careless ya mwanaume.
Mm.
Leo kavaaje, anatokaje, umeelewa?
Mm.
Ye leo bwana vipi, yani hivyo, yani kuna ile careless.
Ndio.
Leo anakula nini, kesho, yani hivyo unapanga timetable yako nzuri ambayo kuanzia chakula, kuanzia yani Jumatatu mpaka Ijumaa, yani ile food cost ya pale inajulikana, mwanamke yeye ndo ana, na ile Jumatano tutakula nini, Ijumaa tutakula nini, Alhamis tutakula nini, hiyo ratiba yote huwa anaipanga.
Mm.
Mume wangu hali kitu gani, mume wangu anapenda kitu fulani, mume wangu unajua zile. Mwanaume yoyote hawezi kuchomoa.
Mwanaume yeyote hawezi kuchomoa, ndivyo ilivyo. Lakini watu wamekuwa wakija sana mitandaoni kumzungumzia Nana, kusema kwamba Nana ni sometimes ni mtu ambaye anatunga majambo. Yaani hata kama ni bei anaweza kazidisha, ama kuna jambo akaliweka kwamba ile kwamba muone ni mwanamke fulani hivi classic.
Yeah, ni mjanja, ni mjanja mjanja, ni classic kweli.
Na ndivyo anavyojiweka. Eh.
Unajua kuna movie juzi kati nilikuwa naangalia hapa.
Mm. Ukamwona?
Ya, sikumuona, ila hiyo unavyosema wewe kwenye classic.
Ah. Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo alikuwa hiyo movie ya Kiswahili nadhani uliiweka wewe mwenyewe. Yeah, tulikuwa naangalia just kwamba kuna vitu fulani unaangalia.
Ah. Mm.
Kwa mimi niliangalia nikaona kwamba Kila step ina classic yake. Si ndio?
Ndio.
Yani kila step ina classic yake.
Na muonekano pia.
Si ndio classic? Yani classic manake
Nitakuwa muonekano kama wangu hivi, alafu niseme eti nimejinunulia gari ya milioni.
si ndio step yako ulikokuwa nao?
So Ching anapenda sana kunitia moyo, ndio.
Yeah, kwa hiyo classic ambayo uko nayo ndio itakufanya kuendana na nini? Na movement uko nayo. Maana yake ni nini? Sami tuko tunafanya kazi hapa. Lakini Mungu akijalia una ndoto za mbali. Maana yake ndani ya miaka miwili ushapiga step na utakuwa uko kwenye classic tofauti.
Kabisa. Ndio.
Yaani hauwezi kuwa hapa leo ukaifananisha na kesho au kesho unaokuja wakati una mipango nayo. Kwa hiyo ndio maana Nana amejiwekea classic yake mapema mpaka ikifika 2030. Huwezi jua ana malengo gani.
Ni kweli.
Yeah, mtu anaongea vile hivi na hivi na hivi, kumbe mwenzenu ana future zake anaziangalia mbele. Alafu kumbe anatamani vitu fulani ambavyo yeye hapo alipofika, sijui kununua gari la milioni 350, sijui kufanya hivi, sijui kujenga hivyo, hizo level tayari kashafikia. Na kwenye classic yake yuko hapo.
Na ndivyo anapowaonesha
Na sasa wale ambao wenye chuki na chuki zao, wenye macho kodo na macho yao, wenye vinyongo na kinyongo chao, umeelewa?
na kodozo yao, wenye vinyongo na vinyongo vyao.
Yaani vyovyote utavyomweka mtu kwa sababu ameongea opinion yake, mean that kwamba hajafanya swala lolote la makosa. Yani yuko right.
Kwa hiyo kuna wakati Nana iko right.
Yuko right. Na mimi naamini tukifika miaka miwili mbele, Mungu akituweka na roho, tutakuja kusikia vitu vya tofauti sana. Sio kwa Nana peke yake.
Kwa watu wengine.
Yeah, tutakuwa sasa hapa hata tukikaa hapa, umeelewa? Yaani tuko kivingine, yani unajua zile. Yeye unamzungumzia tayari kashavuka, lakini wewe ambaye unazungumza wewe pia tayari unaona mafanikio yako.
Okay.
Kwa Nana yeye mwenyewe achukiwa wanaume, manake atakuwa anafanya mapenzi, ana cheat.
Umemaliza vizuri, lakini mimi nataka niwaache na hii. Master, punguzeni sana kufeki maisha. Mimi nimemaliza.
Okay.
Hivyo tu yani.
Basi tumemaliza kwa namna moja ama nyingine. Story ilikuwa ni nyingi sana kuhusiana na Nana Dolls. Ni mtoto mmoja hivi mzuri, matata sana na sifa zake lazima apewe, na ndio maana
Wewe nakwambia toka lini pesa isitakatishe? Unaambia pesa sabuni ile.
pesa ni sabuni ya roho.
Tafuta director, sio kucheka. Kuogea pesa, uko busy kuogea Kigoma na mshindi.
Yo, kwa hiyo imekuwa blessing sana kwake. Tumezungumza vitu vingi kwenye The Gossip Table. Mimi nakupitisha kwenye ukurasa wa Instagram kwa wale ambao ndugu zetu tuko live na maisha. Of course Instagram 69Mediatz, Facebook 69Mediatz, official YouTube subscribe pale, au sio bana, tuko official 69Mediatz, channel iko hapo YouTube. Endelea kutufuatilia, kuna vitu vingi sana.
Sana sana, ushinde wewe tu. Ai.
Basa mimi naitwa Ching the baddest.
Awote.
Awowo.
Awewe.
Awenawa.